Mzee shwari.
Shwari shwari.
Kwa majina mzee?
Anaitwa West Boy OG.
West Boy OG.
Yeah.
Mzee kama kaa.
Kama kawaida.
Naona nyama mwingi.
Unyama mwingi sana.
Hii ni UniAwards 2022 2021 tulishamalizana nayo kwa hashtag ya karne hii ni wewe, lakini 2022 tumerudi tena DSJ kuja kukutana na washiriki na hashtag yetu inasema kama sio sasa ni lini. Unaifahamu vipi UniAwards?
Nafahamu ni kama ni tamasha ambalo linahusisha wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu.
Unaweza kunieleza ni sababu zipi zinazofanya uikubali na kuipenda UniAwards?
Sababu kubwa ambayo inanifanya nilikubali tamasha hili ni kwamba ni tamasha la kipekee na tofauti tofauti na matamasha mengine. Hili uzuri wake ni kwamba limewagawa wanafunzi kwa vipaji vyao tofauti tofauti. Yaani kama mimi kwa mfano, kama mimi napenda kuchekesha, yani comedy. So nikishiriki kwenye tamasha hili, ninaenda kwenye upande wa comedy. So naenda yani unajumuishwa na watu wote, yani kwa wachekeshaji ni wachekeshaji peke yao, presenters ni presenters peke yao, kama wewe unaimba ni wanaoimba peke yao. Yani hiyo kugawa katika categories tofauti tofauti, hicho ni kitu cha pekee ambacho UniAwards wametisha sana.
Okay, sawa mzee.
Naam.
West OG.
Yeah.
UniAwards bado tunaendelea nayo na DSJ imetoa washiriki kadhaa. Unaweza kunieleza ni kwa jinsi gani nyinyi wanafunzi wengine ambao hamjashiriki mnawapa support wale ambao wameshiriki? Tuko na Kaniki Bronze hapa, naye pia ni mshiriki. Nieleze the way mnaweza mna support mpaka sasa.
Kwa support kama tuna kwa support ni tunawapa some ideas. Si unajua yule ni yani tuseme ni mtu ambaye anajua sana kuswitch, umeona? Kila pande ana switch sana, anaweza akaswitch kwenye habari, anatangaza habari, anaweza akaswitch kwenye michezo, umeona? Kwa hiyo tukiwa tunakaa naye tunapiga some stories nini, tunampa some ideas kwamba oh bwana, ukifanya hivi ukifanya hivi unakuwa uko poa sana. Kafanye hichi kitu, kwa sababu sisi tukiwa tunamuona anatangaza anafanya nini, kwa tunakuwa tunaki appreciate sana kitu anachokifanya na tunamuona kabisa anafanya poa.
Ni kwa asilimia ngapi mnamwamini mshiriki wenu kwamba anaweza kunyakua hii tuzo kwa 2022? Kuna washikaji zetu kutokea Mzumbe wanatuangalia pale, kuna washikaji zetu kutokea University of Dodoma UDOM wako pale, kuna washikaji zetu kutokea Mipango wanatuangalia, kuna washikaji zetu kutokea College of Business Education CBE wanatuangalia pale, kuna washikaji zetu kutoka IFM wanatuangalia. Unaweza kutuambia ni kwa asilimia ngapi mnamwamini mshiriki wenu kwamba anakwenda kuchukua hii awards?
Bwana, sisi tunamwamini kwa asilimia za vocha yani.
Oh, asilimia za vocha unazijua?
Asilimia zaidi ya 200 hizo, yani 500, hauna unajua vocha 500 na kuendelea.
Sawa. 2021 hatukuwa na mshiriki kutokea Dar es Salaam School of Journalism DSJ, but 2022 tuko naye. Unaweza kuniambia unafikiri ni kwa sababu gani wanafunzi wa DSJ kwa mwaka huu wameamua kuichagua UniAwards na kushiriki?
Kwa sababu kwanza ni fursa kwetu. Pia tamasha hilo kwa the way lilivyoandaliwa, sio kwamba lile utasema kwamba basi mtu wa kuimba atakuwepo hapo hapo, mtakuwa unashindana na mtu ambaye anatangaza, atakuwa anashindana na mtu ambaye anachekesha, umeona? Yaani kwamba wametengwa, yaani kwamba nyie ambao mnatangaza mtakuwa mnatangaza hivi. Kwa mtu unakiona kitu kabisa unasema bwana, wewe ndio uliyeshinda. Bwana, hujaonewa, hujafanya nini, hamna mbambamba yoyote hapo kati. Hiyo yani hilo ndo maana tumejitokeza kwa wingi kumsupport mwanetu alienda. Umeona?
Wanaitwa wazee wa namba za vocha kutokea Dar es Salaam School of Journalism. Napiga nao story kwa sababu mimi ndo balozi wao, naitwa Campus King, Nick the Finest, campus to campus. Hizo ni ziara zangu za kila siku, masaa mpaka masaa. Tumemalizana nao for today, lakini wana neno la kukuambia kuhusiana na mshiriki wao. Kama kwa IFM, CBE na vyuo vingine, jamaa wanakuja kututisha. Naomba muwaambie washikaji kuhusiana na ubora wa mshiriki wenu. Sogea mwanangu.
Oa, yani kwa tunavyowapanga kwamba mjipange, oa ili kichi kidude tunakichukua sisi yani. Kijiji chote tunakitawala.
Oh, mimi sina maneno mengi ila niwaambie kwamba mshindi tayari kashajulikana, mshindi yuko DSJ.
Yeah, Kaniki Brown.
UniAwards 2022, hashtag yetu ni ile ile, kama sio sasa ni lini? Kama sio sasa ni lini? Campus King I'm out.